Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, nikukaribishe tena. Leo ni siku nyingine tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana maujuzi ya hapa na pale, kukamilisha majukumu yetu wenyewe. Kubeti ni kazi na kazi sana kubeti. Siku ya jana kiukweli ilikuwa ni ngumu kidogo. Ya siku ya jana ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini bado leo tunaendelea tena na siku nyingine. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kupata double chance baina ya timu mbili kati ya home ama away. Leo tutacheza, leo nitakuelekeza kanuni ya double chance baina ya home na away ili tuweze kutengeneza mkeka tena. Kama wewe ni mgeni na unatamani vipindi hivi huwe unavipata mara kwa mara, basi nakushauri subscribe. Na wale wote ambao tuko pamoja tuendelee kucomment. Endelea kucomment kwa jambo ambalo unaliona kwako haujalielewa vizuri. Vile vile share kwa watu wengine ili tuwe nao karibu na tujifunze pamoja. Uhu. Kitu cha kwanza, kitu cha kufanya unakuja sport. Kitu cha kwanza unakuja hapo sport, alafu unaenda kwenye market. Ukienda kwenye market, ukibonyeza hapo, aha, ukibonyeza kwenye market hapo utakuja kwenye double chance. Ukishabonyeza double chance una apply hapa, mfumo mzima unakuja kama hivi. Ukishakuja mfumo kama hivi, sasa nataka nikupe njia moja na siri moja ya kucheza double chance. Double chance inatoa sana. Double chance inatoa sana na huwa zinasaidia. Kwa hiyo leo ukikosa kanuni zingine, basi kanuni mpya hii hapa inaweza ikakusaidia pia leo ukajipatia odds zako chache tu. Kanuni yetu ya kwanza tuitolee mfano hapa. Tunaitolea mfano hapa. Hii ya boksi la kwanza hili wameandika 1x, ina maana timu ya nyumbani ishinde ama idraw. Alafu boksi la pili hili wameandika x2, ina maana kwamba timu ya ugenini ishinde ama idraw. Na boksi hili la tatu wameandika 1-2, wakiwa wanamaanisha timu ya nyumbani au timu ya ugenini ishinde. Sasa basi, formula hii ni nzuri sana. Formula hii ni nzuri sana na inatoa sana, lakini kwa kufuata utaratibu huu ufuatao, ili uweze kushinda double chance. Lakini double chance yetu ya leo ni hii ya 1-2, ndio tunatakayoitumia leo. Double chance ambayo leo tunataka tuitumie ni hii ya 1-2, yani timu yoyote ishinde. Ina maana kwamba zikitoa sare tunakuwa tumepigwa, lakini kwa kufuata kanuni hii lazima tuweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza cha kufanya, hakikisha timu ya nyumbani au kama itakuwa sio nyumbani ama itakuwa ni ya ugenini, hakikisha odds zake, mwisho wa odds zake Okay, mwanzo wa odds iwe 1.12, mwisho iwe 1.18. Ukifuata utaratibu huu, double chance itakuwa ni ya kwako na kila siku utakuwa unaicheza. Haijalishi timu iko nyumbani ama iko ugenini, wewe tazama katika hizi mbili, tazama katika haya maboksi mawili. Kwa mfano hii ambayo tunaitolea mfano, hii iko sawa, hii hapa iko sawa. Kwa hiyo wewe sasa cha kufanya unacheza double chance hii ya 12. Hii double chance ya 12 wewe ndio unacheza. Kwa hiyo unabonyeza hiyo, unatafuta mechi nyingine. Nadhani hapa tunaelewana vizuri. Timu ambayo iko home au away, wewe cha kuangalia ni odds. Odds iwe 1.12, mwisho iwe 1.18. Wewe ukiziona hizi odds kwenye hizi timu mbili, nenda ukacheze double chance ya 12. Tutafute nyingine. Hii hapa imeshuka sana. Kwa hiyo hii tunaweka X. Tutafute okay. Hii hapa good. Kwa hiyo hapa tunaweka hapa. Tutafute nyingine ya hii hapa, hii good. Kwa hiyo tunaweka hapa, tunatafuta nyingine. Hii hapa good, tunacheza hii hapa. Kwa hiyo ukifanya hivi ya nyingine hii hapa, nyingine hii hapa good, tunacheza hapa. Alafu hii ndio kanuni yetu mama, kuonesha kwamba odds ya 1.12 ndio odds ya kwanza kwenda juu, mwisho wa odds ni 1.18. Zikizidi hapo tunakuwa tumepata hasara. Kwa hiyo hii ndio kanuni ambayo imefanyiwa kazi na imetoa kabisa, imetoa kabisa. Kwa hiyo sasa ni wewe cheza mechi chache, tafuta odds za malengo. Odds kwa mfano kama double chance kama hii, odds kama ngapi tu mimi naweza nikasema double chance kama hii nzuri, uchukue odds kama tatu kama hivi. Hizi odds tatu zinatosha kabisa, zinakuwa game ngapi? Game tano. Odds zako tatu ukiweka ka 25,000, sema mimi natajaga hela nyingi, si ndio? Kwa kuwa nimezoea. Ukiweka zako ka 25,000 hapa, jamani, kila mtu ana uwezo wake, lakini mchezo huu unahitaji mahesabu pia na akili za kutosha. Aha, kwa hiyo nikiweka zangu 25,000 hapa na 74,000. Hebu angalia hii advantage. 25,000 inazaliwa mara mbili. Ina maana kwamba mimi hapa nasubiri elfu ngapi?
Naweza kusema 50,000. 50,000 hapa niko naisubiri ya bure kabisa. Basi hebu leo tufanye hivi, tembelea kanuni hii, itazame, chukua mechi zako chache tu kama nne tano, na kanuni hizi leo naziona ziko nyingi sana. Chukua mechi zako hata nne, tano, sita, saba, ni wewe kulingana na jinsi moyo wako unavyokupeleka. Ukitaka maodds 20 wewe weka, ukitaka odds 10 weka, ukitaka odds 8 weka, lakini kwa ushauri wangu mimi chukua odds 3 kushuka chini, kwa sababu hata ukichukua odds 3 kushuka chini mechi zako zitakuwa ni chache. Siri kubwa ya pesa, pesa haihitaji tamaa. Ukiiwekea tamaa pesa inakukimbia. Hata kama ulikuwa unataka kushinda, unashangaa tu kamoja tu kamekwama. Kwa mfano kama mchezo wetu wa jana, mikeka yetu ya jana ilikuwa ina odds kubwa kubwa sana. Kwa kuna odds kuanzia 5 5. Unajua odds 5 kwangu mimi naonaga ni nyingi sana. Kwa hiyo sasa nadhani hata tukio la jana ambalo ka mechi kamoja kale kanaitwaje kale FC Halifax nadhani ndo kalizingua. Kakabaki na goli moja tu kakashindwa kuweka magoli mawili. Kwa hiyo sasa niseme punguza tamaa ya pesa, heri upate kidogo uendelee kuliko upate vingi wafu umepoteza vingi.